Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliokutanisha klabu ya Simba ambayo walikuwa ni wageni mbele ya Azam FC umeweza kumalizika kwa upande wa klabu ya Simba kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Moja ya mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu zaidi haswa kwa upande wa Simba kulingana na aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho, lakini kwa upande wa Simba licha ya kuwakosa wachezaji muhimu ndani ya kikosi bado wameweza kufanikiwa kuondoka na ushindi mkubwa zaidi, yaani mabao 3-0 mbele ya Azam FC. Kwenye mchezo huo kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo wengi wameshuhudia namna ambavyo yalivyokuwa, lakini pia kwenye mchezo huo kwa upande wa Azam dhidi ya Simba, kwa upande wa Simba mabao yao yalifungwa kipindi cha pili, ambapo dakika ya 64 kwa upande wa Sadio Kanoute aliweza kufunga goli, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma naye aliweza kufunga goli dakika ya 77. Wakati huo pia David Kameta Duchu naye pia akafanikiwa kuandika bao la tatu na kuwafanya kwa upande wa klabu ya Simba kuondoka na ushindi huu wa mabao 3-0. Ni matokeo ambayo wengi wao hawakuyafikiria kwamba yanaweza katokea kutokana na klabu ya Simba kuwakosa baadhi ya wachezaji wao muhimu. Sasa tumekuwa tunatazama na tunaona kile ambacho kinatokea kwenye michezo ya hivi karibuni, namna ambavyo waamuzi wamekuwa wanakosea mara kwa mara. Kwa upande wa waamuzi mara nyingi wamekuwa na maamuzi ambayo yamekuwa kama hivi na sintofahamu, haswa kuonekana kwamba wamebeba timu fulani. Sasa kwenye mchezo ambao umewakutanisha Azam dhidi ya Simba, kwa upande wa Simba akiondoka na ushindi huo, mchezo huo kwa upande wa klabu ya Azam waliweza kupata bao ambalo kwa upande wa mwamuzi, yani mshika kibendera, akaashiria kwamba ni offside. Lakini pia kumbuka kwa upande wa Azam waliweza kupata pia penati ambayo kwa upande wa Faisal Abdalla Feitoto aliweza kupoteza penati hiyo kwenye kipindi cha kwanza. Sasa kabla sijakwenda kuangazia matukio hapa, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa matukio haya ambayo yamejitokeza kwenye mchezo huo. Kwanza, tukio la kwanza ambapo tunafahamu kwenye upande wa Azam wana kipindi pendo zaidi ambacho ni Kipyenga cha Mwisho, ambapo Osman Kazi ndiye ambaye amekuwa akisimamia zaidi. Lakini pia hapa hatutakwenda kumtazama Osman Kazi pekee, bali tutakwenda kuwatazama pia na wachambuzi wengine kile ambacho wamekwenda kukigusia kwenye mchezo huo. Kwanza, tukio la kwanza ambalo liliweza kutazamwa zaidi ni tukio la penati kwa upande wa klabu ya Simba, ambapo walivyocheza mazambi kwa upande wa mwamuzi akaashiria kwamba ni penati. Kwa upande wa Osman Kazi, mchambuzi wa soka kutoka Azam, yeye pia akaweza kueleza kwamba ilikuwa ni penalti halali, kwani tayari kwa upande wa beki Chefondo Malone aliweza kumgusa mchezaji wa Azam, hivyo ilikuwa ni penalti halali. Hata kwa upande wa George Ambangile naye pia akaweza kugusia hilo, lakini pia wakaenda kuligusia goli ambalo kwa upande wa Azam waliweza kulipata, ambapo Idi Nado aliweza kupachika mpira huo wavuni, lakini kwa upande wa mshika kibendera yeye kwa upande wake akaashiria kwamba haikuwa goli halali, kwani tayari kwa upande wa Idi Nado alikuwa ameotea. Lakini ukienda kurejelea kwenye marudio moja kwa moja alionekana kwa upande wa Idi Nado alikuwa yupo sawa sawa, yaani hakuzidi, lakini kwa upande wa mwamuzi yeye kwa upande wake alishiria kwamba ni offside, lakini yeye maana kwamba akagusia kwamba tukio hilo kwa upande wa Azam lilikuwa ni goli halali. Licha ya kunyimwa goli hilo halali, lakini kwa upande wa Azam wamepoteana goli 3 kwa